Ikiwa ni baadhi ya ndoto kwa baadhi ya wasanii kutoka nchini kumiliki gari aina ya Rolls Royce, ambapo imekuwa tofauti sana kwa rapa maarufu kutoka pande za Joe Biden na pazungumzia Marekani, ambapo Jafari Lamar Williams maarufu kama Young Thug ametamba na albamu yake ya Prank, ambapo siku ya jana ameonyesha jeuri ya fedha kwa kuiharibu gari yake aina hiyo ya Rolls Royce yenye thamani ya dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 600 za kibongo. Taarifa kutoka kwa watu wake wa karibu wa star huyo zimeeleza kuwa Young Thug aliharibu gari hiyo kwa lengo la kuitangaza albamu yake mpya ya Prank, ambapo katika video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inamuonesha Young Thug akiwa juu ya gari hiyo huku akiwa ameshikilia rungu la mbao na kupiga hadi kuvunja kioo cha mbele cha gari hiyo. Pia katika kipande cha video hiyo fupi wanaonekana marafiki wa karibu wa Young Thug na viongozi wake wakishiriki kwa pamoja kuiharibu gari hiyo ya thamani. Gari hiyo iliandikwa jina la albamu yake ya Prank ambayo ameiachia wiki iliyopita Oktoba 15, 2021, ambayo ndani yake imewashirikisha mastaa kibao na wazungumzia kina J. Cole, kina Travis Scott, kina T-Shine pamoja na Nat Ruiz na wengineo wengi, ambapo ameamua kuonesha jeuri hiyo. Wengi wanatamani kumiliki Rolls Royce, lakini kwa upande wake imekuwa ni tofauti. Amefanya hivyo kwa ajili ya kumake sure kwamba albamu yake ya Prank inafanya vizuri hasa katika soko la muziki duniani kiujumla. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa zile trending story ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.